Ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC, ikiwa leo hii tunakwenda kuangazia mchezo mwingine wa ligi kuu. Young Africans sasa anarejea dimbani tena mara baada ya kudondosha alama tatu katika uwanja wa Kaitaba na kuondoka na moja kwenye zile tatu, moja wakimwachia Kagera Sukari, nyingine wakiiachia bodi ya ligi Tanzania. Lakini hii leo tena wanamkaribisha Dodoma Jiji Football Club, walimazabibu kutokea kule makao makuu ya nchi Dodoma. Leo hii Young Africans wana kibarua kingine cha kuhakikisha wanapeleka furaha kama ilivyo ada na kawaida kwa wananchi, mashabiki na wapenzi wa Young Africans katika uwanja huu wa Azam Complex hapa Chamazi. Mchezo wenyewe ni majira ya saa 1 kamili za usiku hapa Chamazi. Unavyotazama hivi sasa ni mchana, jua likiwa linawaka vizuri kabisa, hali ya hewa ikiwa ni shwari na nzuri inayoruhusu kipute hiko kupigwa na kuanza. Kubwa zaidi, jana tulishuhudia na kusikia alichozungumza kocha Francis Baraza, kocha mkuu wa kikosi cha Dodoma Jiji, akizungumza na akielezea maandalizi yao kuelekea mchezo huo dhidi ya Young Africans leo hii, wao wakiwa ni wageni kwenye mchezo huu wakialikwa na wenyeji Young Africans. Lakini kubwa zaidi kwa Mtenje Albano, mmoja ya viungo ambao ni wasumbufu, mmoja ya viungo ambao ni mahiri na bora kwenye ligi kuu ya NBC, akiipania Young Africans na akitamani kufunga goli tatu mbele ya Young Africans. Pengine Mtenje maneno yake na hesabu zake zitatimia leo hii mbele ya Young Africans ambao wanaonekana kujeruhiwa na kuwa na hasira mara baada ya kudondosha alama katika uwanja wa Kaitaba kule Kagera Bukoba. Leo hii wanarejea dimbani sasa kuikabili Dodoma Jiji. Ni hasira zitakwenda kuhamishiwa kwa Dodoma au kipi kitatokea chini ya kikosi cha Master Gamondi ambaye yuko sambamba na jeshi lake hilo la Young Africans? Kubwa zaidi ni hali tu unavyoitazama nje ya uwanja, mashabiki wakiwa kwa uchache, lakini hao hao wachache utapata fursa ya kuzungumza nao na wao wenyewe watueleze namna ambavyo wanautazama mchezo huu wa leo. Lakini hapa niko na shabiki wa Young Africans sasa atatueleza kile ambacho wanakitarajia katika mchezo wa leo. Lakini kukumbushe tu timu hizi zimekutana mara sita tangu kupanda kwa Dodoma kwenye ligi kuu ya NBC. Wamekutana mara sita, lakini Young Africans akifanikiwa kuwa na ushindi zaidi ya mara nne kwenye michezo hii anayokutana na Dodoma Jiji, Dodoma ukiambulia suluhu tu. Lakini kukumbushe msimu uliopita Young Africans alivyokutana na Dodoma Jiji ilikuwa ni mechi ya kutangaza ubingwa. Mambo yalikuwa magumu, shughuli ilikuwa nzito kweli. Kama unakumbuka vizuri, Young Africans walitangulia kwa goli la Kenneth Musonda kama sijakosea, lakini baadaye Dodoma wakarudi wakaongeza chuma ya pili, lakini baadaye kabisa dakika za jioni Mudathir Yahya Abbas pamoja na Farid Musa Maliki wakaifanya Young Africans watangaze ubingwa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi mbele ya Walima Zabibu Dodoma Jiji Football Club kutokea kule makao makuu ya nchi. Karibu tumsikie sasa shabiki huyu wa Young Africans, yeye karata yake kwa timu yake, nani anakuwa wa kwanza kulifungua goli la Young Africans? Vipi ndugu yangu?
Salama kwema.
Kwema, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa kama unavyoniona siku hii ya leo tuko katika uwanja wa Chamazi ambao kazi yetu kubwa ni kutendea haki huu uwanja. Maana mzee Bakhresa aliwekeza pesa nyingi sana na sisi tulichomwahidi ni kwamba tukikanyaga ndani ya uwanja huu goli 5 zinawahusu. Mtu yeyote tu atakayekuja kuingia katika uwanja anacheza na Young Africa basi ujue anakula goli 5.
Kwa hiyo nyie mnachotaka leo ni ushindi wa alama tatu.
Tunataka ushindi wa alama 3 na goli zisizopungua 5. Ndio kawaida yetu. Alafu tuko nyumbani. Yaani tuko kwenye uwanja huu ambao tumepewa.
Tumeshinda tano.
Mara mwisho tumeshinda 5 katika uwanja huu. Na kama mwendelezo wetu unavyofahamika ndani ya uwanja huu hatufanyi makosa. Ni goli 5 kuendelea. Na nitume tu salamu kwa Dodoma Jiji. Ni kwamba tumekutana nao mara 6. Hii tunakutana mara ya 7. Na tumeshinda mara 4. Leo tunashinda mara ya 5 na goli zaidi ya 5. Hilo lazima tuhakikishie watu wa Dodoma kwamba leo siku hii tunapiga goli 5 na tunakutana mara ya 7, tunashinda mchezo wa 5 leo.
Kwa hiyo leo iwe isiwe.
Leo iwe isiwe, kwa sababu gani? Booster zetu tumeshaziamsha Kaitaba. Kaitaba tukumbuke ligi ilikuwa imesimama muda mrefu. Lakini Kaitaba kwetu tumefika katika kucheza kwetu kote ni kwenda kufungua misuli. Kwa hiyo ndio maana unaona washabiki wa Young Africa hatuwezi kuwasumbua wachezaji wetu. Tunaelewa mpira, tunaelewa soka jinsi lilivyo. Tunaamini kabisa wachezaji wengi mapro walikuwa wamepumzika muda mrefu, wengine walikuwa na mechi za AFCON, lakini hivi sasa booster zimeshafunguliwa. Kwa hiyo tunaenda kuahidi kabisa siku ya leo kile alichokisema Gamondi ndio tunaenda kukishuhudia ndani ya uwanja.
Unaamini nani anakuwa wa kwanza kufungua kitabu cha magoli kwa upande wa Young Africans kwenye hizo hesabu tano ulizozipiga? Kwa sababu hapa tuambia kuna chuma tano leo.
Bila kusahau kabisa, na ili naomba liandikwe moja kwa moja. Goli la kwanza litafunguliwa na mzee Pacome Zouzoua. Yule mzee ni mzee wa timu, anakwenda kufungua goli la kwanza. Lakini goli la pili tuna kiungo wetu, no, tuna striker wetu mpya atakwenda kutupia goli la pili. Joseph Kwede atatupia goli la pili na goli la tatu. Hilo ni kawaida kabisa yani. Lakini goli la nne liko la Msonda, mzee wa kuwashindilia Dodoma Jiji. Liko pale pale yani. Na goli la tano atamalizia mzee Max Nzengeli.
Tano zimekamilika.
Tano zimekamilika na hao nimekutajia.
Wale ambao wanahisi pengine labda ndio anguko lenu hili Young Africans mara baada ya kudondosha alama kule Kaitaba, unawaambiaje?
Nipende tu kuwapa salamu. Ni kwamba Kaitaba tumekwenda kule Dodoma, yani Kaitaba Kagera. Tumecheza na Kagera Sugar. Kagera Sugar ni wazoefu katika ligi, lakini Kagera Sugar ametumia mazoefu yetu ya sisi tumekaa muda mrefu sana nje. Na hilo wameperform. Tunaahidi huyu ambaye anakuja mbele yetu na wanaoendelea ndio tumekwenda kuliwasha ligi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Ayoma Media, ni maoni ya shabiki wa Young Africans ambaye leo hii amejitokeza hapa katika uwanja wa Azam Complex kuishuhudia timu yake ikimenyana na Dodoma Jiji Football Club. Mchezo ni majira saa 1 kamili za usiku. Nini kinakwenda kujiri? Nani kuondoka na alama tatu leo hii? Tuko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu unakipata. Tazama kwanza hali ya hewa ilivyo, mandhari yalivyo mazuri ya kuvutia. Mashabiki mnakaribishwa Chamazi, eneo ambalo mnasema ni nyumbani kwenu nyie mashabiki wa Young Africans. Niko sambamba na Jadu, mimi ni Zaina Mohamed na hii ni Ayoma Media. Endelea kutufuatilia kwa habari nyingine tutazipata hapa.